I'm Mr. Msoto, your new principal. Eh, unaitwa Msoto. Exactly kave umevaa. Huyu jamaa ongea vizuri. Keep quiet. I need focused students from you na muwe na heshima. What I need from you, nataka maximum promotion. Jonte, sikia vile mwalimu anang'oa. Wa, huyu ni kanua country music bana. Eh, hujakosea. Huyu ni yule aliniuzia mayai. Huyu ni yule mzee wa mayai. Nyamazeni hapo nyuma. Nimesema nataka focused student. Kuweni heshima bana. Hey, maximum promotion guy. Prince, Prince, Prince. Yaani umepita kutoka primary school and university hadi sasa hujawahi jua kusema maximum cooperation ati maximum promotion. Kwa unataka kutupromote to the next level? Eh, kwanza wewe unaonekana wewe ni mzee wa mayai. Mi huwezi ni nini? Huwezi nifunza huku juu kusema maximum cooperation. Eh, hebu kwanza wewe kwanza hebu unafaa upelekwe CBC ukasomee huko. Wa Jonte Maki, oh, or whatever, Mark Mnesh. Hebu acha ni change. Mi acha niende PE kuliko kukaa kwa huyu PE. Takuja. Unaona huyo jamaa ametoka, anaonekana hana future. Mark Mnesh, usikae kama yeye. Yeah, nataka student focused kaa wewe. Yes. Wewe si ni ule mzee wa mayai? Jioni uniwekee mayai ya 30 nitakujia. Alafu noti zako nipatie nipeleke KBC Channel ziangaliwe vizuri. Alafu Onsongo ni wa CBC na anajua vocabulary. Mtaongea naye vizuri, atakufunza vocabulary. Kwa sasa nimeenda shule ingine. Wa, school fees yangu huwezi ipotelea shule. Wa, enyewe maisha ya kuwa walimu na maprinsi ni ngumu. Yaani nimekosana na kila mtu huko hata wanu hawaijaisha. Yaani nimepigwa kalamu hata wanu hawaijaisha. Hey, hii maisha ni ngumu, nahitaji hasira. Yaani jue kungoa tu kidogo hivi tu. Hey, acha tu nikaendeleshe biashara yangu ya kuuza mayai. Ama niwe nakimbia. Kwanza hadi niko na talent niendeleshe talent yangu ya kukimbia 8 kilometers per hour wakati wa curfew. Hii maisha ni ngumu bana.